Imeamrisha wapangaji wa nyumba mbili mjini Nanyuki kuhama mara moja, ikihofia kwamba nyumba hizo ni hatari. Nyumba hizo zinamilikiwa na mfanyabiashara mmoja na zimekuwa zikikodishwa kama makazi ya watu na pia pa kufanyia biashara. Ama msimamizi mkuu wa mamlaka hii Maurice Akech amesema kwamba wamepata malalamishi ya ujenzi wa nyumba hizi na baada ya kuzuru ziliko wakapata kwamba zina dosari za ujenzi. Mwenyekiti wa manispaa ya Nanyuki Anthony Rukwaro amesisitiza umuhimu wa kufuata sheria wakati wa ujenzi ili kuhakikisha usalama.
But in the meantime, tunaomba wale watu wanakaa watoke kwa hizo buildings until such a time tutarudi tena kama county na NCA tuseme the building is fit for occupation.
Tumefika hapa kwa hii site siku ya leo kuangalia hii haya majengo mawili ambaye kwa hakika mkiangalia zinakaa haziko sawa, na ndio tumefika tuweze kusaidia kwa jukumu yetu serikali kuu na kaunti ni kuhakikisha kwamba nyumba zote zimejengwa kwa njia sawa ambaye haina dosari na iko safe.
Na sasa tuko na ile inaitwa National Building Code ambayo ilianza tarehe 1 March, ambayo sasa imegeuza mambo ya mijengo. Kwa hivyo mijengo yote hata tukiangalia ikienda mbele, tafadhalini na waomba wananchi mjue building lazima zianze kukuwa na lift zenye zinaenda juu, na hiyo mambo yote hapa hivi, hiyo information iko kwa ofisi ya county, na tutakuja hapa sisi wenyewe hivi karibuni kutrain wakazi wa Laikipia na hata Wananyuki ndio waelewe.
Tuangazie.